Wao. Mheshimiwa Nape Nnauye nishakutaja, atafuata Mheshimiwa Agostino Masele, jiandae, na Mheshimiwa David Silinde utafuatia baada ya Masele.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye mapendekezo ya bajeti hii ya Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kumpongeza sana waziri na naibu wake kwa kazi nzuri wanayofanya. Wanafanya kazi nzuri sana na wasaidizi wao. Na kwa kweli katika mawaziri wasikivu na wanyenyekevu, nadhani Kalemani na msaidizi wake wanafanya kazi nzuri sana sana sana. Na hii haimaanishi kwamba hakuna changamoto, lakini usikivu wao na unyenyekevu wao unapunguza sana machungu ambayo yangekuwepo kwenye wizara hii. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza na nadhani waendelee hivyo. Mheshimiwa Spika, la pili, nataka nipongeze sana serikali kwa kuhuisha, kwa kufufua na kuendeleza mazungumzo juu ya mradi wa uwekezaji pale Lindi wa LNG. Tulipiga kelele hapa nadhani bajeti mbili zilizopita, lakini serikali imesikiliza na imehuisha. Na Mheshimiwa Waziri, juzi umekuja Lindi kwa mazungumzo yale, tunayo matumaini sasa kwamba mradi huu ambao kwa kweli kwanza ni mkubwa kuliko miradi yote mikubwa katika nchi yetu, na hata ukijumlisha, ukichukua reli, ukachukua ATC, ukachukua Stiegler's, ukijumlisha kwa pamoja, mradi wa LNG bado una thamani kubwa kuliko miradi yote kwa pamoja. Kwa hiyo naamini uamuzi huu ni uamuzi wa busara, uamuzi mzuri. Nimesimama kuipongeza kwa dhati serikali yangu kwa kazi nzuri mnayofanya kwenye mradi huu. Mradi huu pamoja na kwamba ni mkubwa, lakini Mheshimiwa Spika, mradi huu ni ushahidi wa ushiriki wa sekta binafsi katika kuendeleza miradi mikubwa ya namna hii, kwa sababu hela za serikali zitakazoingizwa ni kidogo sana. Sehemu kubwa ya fedha hizi, karibia dola bilioni 30, ni fedha ambazo zinaletwa na sekta binafsi. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa ushiriki wa sekta binafsi katika uendelezaji wa miradi mikubwa. Ninaipongeza serikali kwa uamuzi huu. Sasa ninayo mapendekezo mawili yafuatayo. La kwanza, tukamilishe mazungumzo. Yamechukua muda mrefu na wenzetu wanaotuzunguka watateka advantage ya kuchelewa kwetu na halitakuwa jambo zuri. La pili, Mheshimiwa Spika, ushiriki wa wazawa, local contents, kwenye huu mradi, serikali haiwezi kukwepa wajibu wake. Tukiwaachia wazawa peke yake, ushiriki wao utakuwa mdogo. Wito wangu kwa serikali, vizuri serikali ikajihusisha kwenye maeneo mawili. Moja, kuzionyesha fursa na kuwapa elimu wazawa ili washiriki vizuri, lakini ya pili, kuwawezesha hawa wazawa washiriki. Nchi za wenzetu huwaachi wananchi wako wakaenda wenyewe, ukiwaacha wataenda kushiriki kuuza nyanya. Lakini kama tunataka washiriki kwa ukweli kwenye wizara yako, lakini wizara ya uwekezaji, vizuri tukaanzisha room ambayo itawachukua wazawa na kuwawezesha kiuchumi ili washiriki, ili local content yetu iwe nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, pamoja na pongezi, lakini malizeni mazungumzo ya mradi, lakini pia serikali ijipange kuwawezesha wazawa kushiriki kwenye huu uchumi mkubwa sana. La pili, Mheshimiwa Spika, nadhani nimpongeze pia waziri kwa kazi nzuri anayofanya kwenye REA, yeye na naibu wake wanafanya kazi nzuri sana, wanakimbizana sana. Najua wakandarasi kwenye maeneo mengi wanawaangusheni kwa sababu kasi yao ndogo, lakini kwa kweli mnyonge mnyongeni, Waziri Kalemani na naibu wake wanafanya kazi nzuri, wanakimbizana, wanajituma. Na mimi ninaamini kama kuna wizara Mheshimiwa Rais ameweka mawaziri wazuri, hii wizara amefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Spika, ninayo mapendekezo mawili. La kwanza, nadhani vizuri tukaligawa shirika letu la TANESCO. Bado mapendekezo haya yamekuwa yakizungumzwa. Hebu fikirieni, kwa miaka mingi inazungumzwa, tugawe uzalishaji, usambazaji na uuzaji yawe ni maeneo tofauti yanayojitegemea. Itasaidia sana kuboresha utendaji wa shirika letu la TANESCO. Na kwenye upande sasa wa uzalishaji, kwa sababu tunakwenda kwenye kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo tofauti, Vizuri tukavutia wawekezaji binafsi kutoka kwenye private sector watusaidie kwenye kazi ya kuzalisha umeme, halafu kazi ya kusambaza iendelee.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Ninaunga mkono hoja na mapendekezo ya wizara hii.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.